Juma, Juma, basi upate hata uji unywe, hata unywe kikombe kimoja cha uji.
Nitakunywa tu mbele kwa mbele mama, nishachelewa saa hizi.
Hapana mwanangu, kunywa kwanza uji alafu ndo uende safari yako.
Hamna shida tu mama, nitakunywa mbele kwa mbele, nishachelewa.
Haya.
Ah, baadaye.
Haya. Saidi, unajua mjomba wako mpaka sasa hajarudi na wala sio kawaida yake. Vipi,
Namwona mtu kwa mbali kama anakuja.
sio mjomba wako we?
Ndiyo.
Ah. Lakini sio kawaida yake kuchelewa kurudi.
Itakuwa labda kuna kazi anamalizia. Mjomba yule ni mtu mkubwa yule, hawezi kupotea, atarudi.
Haya, tusubirie.
Ah, cha kwanza mimi nipeleke haya mahindi ndani.
Haya, kaweke.
Samahani, mi naona nishamaliza kazi, ungeweza kunipa ule ujira wangu ili niweze kuwahi nyumbani.
Ujira? Ujira gani?
Ujira wa kazi nilifanya leo.
Hapana, sisi hatulipi kwa siku, tunalipa ndani ya wiki. Yaani umekuja tu sasa hivi umefanya kazi, unataka malipo? Hapana, malipo tunalipa kwa wiki.
Kwa wiki? Mimi nikajua mnalipa kwa siku.
Hapana, tunalipa ndani ya wiki. Kama huwezi kazi, tembea.
Hii bwana, kama hawajui kama wana mifugo, kazi usumbufu tu na mifugo fugo yao. Maana yake nini kutusumbua na mifugo yenu? Kwani hamjui kama na sisi tutapanda ili tule? Hamjui kama sisi tutapanda ili tule?
Jirani, tusalimiane kwanza.
Salamu wakati mimi nimebeba vitu vyangu. Salamu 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 kitu gani? Na unajua kabisa mbuzi akila vitu kuchipua kazi ngumu. Napoteza nguvu mjue.
Ni kweli tumekosa. Ni huyu mjukuu ndo kafunga vibaya.
Mtoto huyo vipi mnashindwa kukanya watoto wenu? Mtoto tangu lini akafunga mfugo?
Ndio maana nimeomba msamaha. Samehe, tutakuwa tunaangalia mbuzi zetu.
Bwana usinisumbue, mambo yako amekula mavitu yangu huko, kazi kusumbuana tu hapa. Kwa kusumbuana kisa mifugo bwana. Haujui kama na sisi tutakula? Haujui kama tutakula au nyie mli nyinyi? Hiyo sio ustaarabu bwana, huko ni kusumbuana. Ustaarabu huko hivyo. Sikuwatuma mimi mfuge. Kila mtu anapanda kwa nguvu zake.
Mama Shao.
Maraba.
Jirani saizi.
Sijaziandika.
Mama, kuna shida gani?
Saidi kaenda funga mbuzi. Zile mbuzi zimekata, zimekwenda kula mazao ya watu.
Jirani, na nikuombe nipe siku mbili tatu tu nitakurudishia mazao yako.
Kurudisha mazao na arudisha lini kwanza? Hapa nakwambia baba akieleweki mpaka tuende kwa mwenyekiti.
Nakuomba nipe siku mbili tatu kweli nitakurudishia mazao yako.
Una uhakika unarudisha mazao yangu?
Nina uhakika jirani.
Naenda zangu, nikirudi hapa ujue nimefuata mazao yangu hapa, sitaki kusumbuliwa. Na mifugo yenu muifungie vizuri.
Saidi, waona sasa? Eh? Ukiamba kafunge mbuzi, funga vizuri. Waona tunao tunatukanwa hapa. Na mbuzi watu zimekula mazao ya watu. Kapata wapi zile za kuzilipa? Na maisha yetu mwenyewe unajua. Eh?
Maji.
Akina dada huko.
Karibu.
Habari zenu, habari zenu.
Safi za kwako. Za kutususa.
Kama maji. Ah, kama.
Nataka madumu mawili.
Ah, hamna neno.
Madumu yamejaa hayo.
Nimepata. Ah, hapo yale ndo kwenyewe.
Haya bwana.
Karibu.
Ah, asante.
Haraka haraka basi.
Haya.
Tuna kazi za kufanya. Mwache yote.
Hela yako hii hapa.
Ah, asante.
Karibu tena.
Haya. Kisha tu aniambieni mimi nawaleteeni.
Haya, usijali. Unajua tena wewe?
Haya. Haya. Haya, naenda bwana.
Haya, karibu siku nyingine
Karibu tena.
Haya.
tena.
Dada nisuke taratibu maana. Hey, kichwa kinauma nimevuruga.
Shoga yangu, angalia huyu mchuzi mama.
Wewe nini? Yaani unaye kumbe mimi nikisema nimevurugwa kuna watu wamevurugwa zaidi eh?
Mtani ajipatilizi.
Jamani maisha haya.
Mwenzangu wewe. Duniani kuna mambo.
Mimi sitaki, hebu nisuke kwanza maana.
Mwenzangu si kitu kwa hiki. Jamani, angalia maskini ya Mungu ajizalilisha huyu, ajielewi.
Wewe jamani. Jelewi vidogo. Hey!
Chanongo huyo.
Salamu alaykum dada zangu.
Waalaikum salam.
Ulienda wapi ukaipata?
Mwana Isaya wewe, usojielewa.
Una haya, umevurugwa.
Wajifanya mwema sana wewe, kumbe kwenye ulimwengu wa giza.
Yaani umechakaa kuanzia kichwani mpaka chini.
Ndio. Ndio maana mtabaki kwa ufukara kwa sababu ya uchawi wenu uendelee.
Nini unachokitaka?
Mtoto mdogo anaonekana mzee kwa uchawi.
Nini? Na hapa mjini ukija na jembe utalima lami.
Muone uso ulivyo mparara. Hebu mimi nicheke. Lako hilo kama sio lako la jirani yako.
Kilichokurudisha? Kilichokurudisha?
Dada zangu tusidhauliane.
Una unaomweza.
Wewe koma, shika adabu yako wewe.
Ulo kwanza uliozaliwa naye.
Kati ya mimi na wewe nani mkubwa? Uso umekusupaa, mwangalie vile ulivyo. Yaani hujulikani wa mvua wala wa jua. Sawa, mwana maji sio kama msimama. Kaji bahara na yeye maji vivua kama miziki ya bangi. Muangalie wa kichwa. Wewe kumbe unijui vizuri, ngoja nikuonyeshe.
Yaani hapo bado, hapo bado hapo.
Na laana wewe. Pumbavu zako wewe. Muone vile ulivyo.
Hapo vipi?
Ha, na utapita sana baba huko.
Unajisikiaje hapo?
Na wewe uchawi wako nakwambia utaishia hivyo hivyo.
Umepauka.
Huna mbele wala huna nyuma. Hujulikani wa mvua wala wa jua.
Hilo.
So hilo nenda na uchawi wako huko.
Hilo.
So, kwanza shoga yangu atashindwa na nani vile alivyo?
Umevurugwa eh.
Hajulikani jua wala mvua.
Nani? Hata chizi. Yule hawezi kupendwa yule.
Lakini ndugu zangu, mnachokifanya sio vizuri. Yule ni binadamu kama binadamu wengine.
Koma. Upo. Kama unamuonea huruma sana, nyanyua miguu yako mfuate. Si unanielewa?
Kama unampenda sana, chukua tenge umbebe.
Muone kila kijuso chake kama mtoto wa mjusi.
Haya, yanakukolea na hapo bado.
No.
Wewe una bayani.
Wewe unajifuatilia.
Kwa vipi na maana unioni au?
Kama kaa. Sorry brother, sorry.
Mbona nikumba sasa?
Bahati mbaya.
Hebu sikiliza kwanza. Afu hizo dharau unazoleta hizo.
Toa hela hapo wewe.
Kwanza una hela.
Sina hela.
Una hela nini? Toa hela.
Sina hela jamani.
Tulia, hamna kutetemeka hapo, unatetemeka tetemeka nini mtoto wa kiume?
Mimi sina hela. Sina hela. Sina hela jamani.
Tulia.
Toa hela hapo.
Sina hela.
Una hela vipi? Una hela vipi?
Sina hela. Sio kweli sina hela.
Tulia hivyo hivyo. Mshenzi wewe. Tena tulia kama ulivyotulia hivyo. Sasa wewe wako upige kelele mbwa. Alafu mtoto wa kiume unatembea na 2000.
Tembea zako.
Tembea huko. Oa. Kaa mbali na maisha.
Poa.